Kwa nini GOGUMAGA lebo inaitwa? Yaani hiyo ina maana gani?
Liza sijui alifikiria nini.
GOGUMAGA ni kitu chenye malengo. Yani goal, guts, massive gain.
Ni lugha gani? Ah.
GOGUMAGA.
Gogumaga.
Aha.
Okay. Ni Kiingereza.
Ni Kiingereza.
Natamani kujua lebo yenu nyie. Utofauti wa lebo yenu na lebo nyingine ambazo zipo hapa Tanzania ni upi?
Yani nitakupa wa kwanza ambao ni mkubwa, ambao sina imani kama kuna, sina imani lakini GOGUMAGA ndo lebo pekee ambayo msanii anaona dashboard.
Anaiona dashboard yake.
Anaona dashboard yake.
Kila anachokiingiza
Yani anachokiingiza anakiona.
Kwengine hivi kwenye lebo nyingine mnaga hizo eh?
Yani sina imani kama ni hivyo. Nina uhakika, sina imani kwa 100%, lakini mimi nina uhakika kwa sababu tunaona baadhi ya wasanii ambao waliopo kwenye lebo, yani mtu hajui anaingiza shilingi ngapi, hajui akaunti yake inaendaje, lakini sisi tuna iko ni kitu cha kwanza.
wazi.
Yani kwa sababu unajua lebo mnaingia mkataba, ni biashara. Biashara ina makubaliano, mkikubaliana kwamba tutaenda hivi na hivi basi ni hivyo. Kwa hiyo hata kwa msanii, kwa nini wasanii wanavutiwa sana na GOGUMAGA? Ni kwa sababu wanaona pia tunachokifanya kwa wasanii. Kwa sababu Liza ana uzoefu wa muziki karibu miaka 20 25. Ana uzoefu kwenye muziki. Liza amekuwa yuko kwenye lebo kubwa WCB. Anaona watu bosi anavyoendesha wasanii na nini na nini hivyo. Lakini pia ni mtu ambaye ana moyo wa kusaidia. Unajua Liza, yani tuchukulie lebo ya Liza imetoa wasanii wanne kwa muda wa miaka miwili. Kitu ambacho huwezi ukakipata kwa lebo za kawaida. Wasanii wanne kwa miaka miwili. Tumetoa Nara Elba, tumemtoa Bite Star, tumemtoa Ines Raguel na sasa hivi ametoka Kondela.
Kwa miaka miwili. Bite Star. Ndio. Okay.
Kwa hiyo yani ni kiasi gani Liza ana moyo wa kusaidia.
Wakusaidia.
Pale alipofika basi anaona mimi hapa nilipofika na daraja nililonalo kwenye nchi na Afrika, basi na mimi nisaidie watu waweze kufika. So ana jicho la kuona vipaji. Kwa hata alivyoona kipaji cha Kondela akasema yes, tunaweza tukafanya naye kazi.
Okay. Sawa.